Kuangalia utekelezaji wa ahadi ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa alipopita hapa wilayani Rungwe kwa ajili ya hospitali ya Makandana. Tulimuomba atusaidie ili tuweze kufanya ukarabati, lakini pia kwamba majengo ni ya zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alituahidi bilioni 1 na mpaka sasa ameshatuletea milioni 400. Kwa hiyo leo tulikuja kuangalia milioni 400 zimeshafanya nini. Na pamoja na hayo, ili tuweze kutoa sasa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa hili jambo kubwa ambalo ametufanyia Wanarungwe. Kwa hiyo siku ya leo nilikuja kuangalia kwamba ni kazi gani ambazo zimeshaanza kufanyika katika hizo fedha ambazo zimeshaletwa mpaka sasa. Ahadi ilitolewa siku ya tarehe 30 mwezi wa 4 2019 na mwezi wa 6 fedha zikawa zimeshaanza kuja. Kwa hiyo kwa kuwa hazikuja zote pamoja, ni muhimu kuja kuangalia kwamba zilizoanza kuja zimefanya nini. Kwa siku ya leo tumefurahi sana kwa kweli kukutana na maendeleo makubwa sana ambayo yamefanywa na maamuzi pia ya busara sana yaliyofanywa kwa upande wa serikali hapa wilayani Rungwe, lakini pia TAMISEMI wakishirikiana na Wizara ya Afya, kwamba waliona kwamba bora waanze na jengo la wazazi. Sasa hili jengo lina mambo mengi sana humo ndani, na wao kwa hesabu walizopiga milioni 400 inakamilisha kabisa zile changamoto ambazo tunazo kwa upande wa kina mama na wale ambao sasa wanajifungua. Jengo hili linaweza kuchukua vitanda 68 kwa wakati mmoja. Kwa sasa hivi ni kina mama 28 tu ambao wanaweza kulazwa hapa hospitali vitandani. Sasa wakati mwingine wanaweza kulala chini, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba alitusikia kilio chetu, na sasa jengo limejengwa na litakapokamilika, tumepewa taarifa hapa leo kwamba litakamilika mwezi wa 12. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 12 mwishoni ama pengine mwezi wa kwanza, kina mama watakuwa wote wanaweza kulala vitandani. Watu wanaohudumiwa na hospitali hii ni wengi na changamoto huwa ziko nyingi kwa maana ya kina mama wakati wa kujifungua. Kuna watoto wanaotoka ama wakina mama wanajifungua kabla ya wakati. Wakijifungua kabla ya wakati, hapa tayari wameshaweka hiyo sehemu ya kuwatunza hawa watoto kama watoto 8 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hawa ni watoto wengi, na pia watoto ambao pengine wanaweza kuwa wamezaliwa lakini wanahitaji wamezaliwa kabla ya wakati lakini hawana tatizo lolote. Kwa hiyo mama zao pia wanalazwa na wenyewe wana chumba chao peke yao, kitu ambacho kwa sasa hivi hakipo. Kwa hiyo ni jengo la kisasa kabisa ambalo litatoa huduma za kisasa kwa huyu mama, na watakapokamilisha mwezi wa 12 sasa tutairudi tena serikalini kuwaomba vifaa ili sasa tuweze kutoa hiyo huduma, kwa sababu jengo Mheshimiwa Rais ameshatupa na tunaamini kwamba kwa kuwa tutupa fedha za jengo, hata fedha za vifaa pia atatupatia ili huduma zianze kuanza kutolewa kitaalamu. Lakini sasa kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais alituahidi bilioni 1, zimeshakuja milioni 400. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kazi nzuri inafanyika, na tukikamilisha zoezi hili vizuri, tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais atakamilisha ahadi yake aliyokuwa ametuahidi, na sasa tutaweza kuyafanyia kazi haya majengo mengine ambayo mpaka sasa tunashindwa kutoa huduma vizuri kwa sababu ya hali ya uchakavu. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana hospitali ya Makandana na uongozi wao, wamefanya kazi nzuri. DMO amefanya kazi nzuri pia kusimamia kuona kwamba vyumba vinakuwa namna ambayo huduma inaweza kutolewa vizuri. Na kwa kweli kwa kasi wanayoenda nayo, naamini kwamba tukimpelekea Mheshimiwa Rais taarifa hizi, basi atafahamu kwamba kweli uhitaji ulikuwa ni mkubwa, ndio maana fedha zimeweza kutumika haraka, lakini pia jengo litakamilika kuweza kutoa huduma hizo ambazo hata yeye atafurahi siku nyingine akija. Changamoto hii tutakuwa hatumuelezi tena, tutamueleza mafanikio ya zile fedha ambazo alitukabidhi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hizi fedha ambazo zimeshakuja na tunaamini kwamba ahadi yake ataikamilisha. Lakini kwa haya ambayo ameyafanya mpaka sasa hivi, sisi Wanarungwe tunamshukuru sana, lakini si Wanarungwe pekee, kwa sababu hospitali hii inahudumia watu wa mbali, inahudumia Busokelo, inahudumia watu wa Kyela, inahudumia Ileje, inahudumia hadi majirani zetu wa Malawi. Na nyie mnafahamu Mheshimiwa Rais kabla hajaja hapa kwenye ziara ya mkoani Mbeya alienda huko Malawi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ziara hii kwa kweli ni kwa ajili ya kuonesha shukrani zetu, lakini pia kuangalia kwamba tumefikia wapi katika yale ambayo alikuwa ametuahidi na yale ambayo ameshaanza kutekeleza na sisi tumechukulia hatua gani.
Rai yangu, unajua katika hali ya kawaida, kwa sababu hata mimi nafanya shughuli za kijamii, kama mwanadamu unafurahi watu wakiweza kupokea jambo ulilolifanya kwa furaha. Kwa hiyo watu wana Rungwe, wana Mbeya kama nilivyotaja, hata wana Malawi wamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa analolifanya na anayoendelea kufanya sehemu mbalimbali. Kila watu wana shukrani zao. Kwingine wanaenda wanasema tunashukuru ametujengea kituo cha afya. Kwingine wanaenda sijui amefanya hiki. Kwingine wanaenda reli inapita kijijini kwao. Na sisi tunamshukuru kwamba alivyopita hapa Rungwe ametuachia hospitali ambayo itakuwa katika hali bora kabisa. Kwa hiyo wana Rungwe tunamshukuru sana. Sasa nitoe rai kwamba wananchi pamoja na mambo mengine, lakini wamuombee afya na uzima mrefu Mheshimiwa Rais ili aendelee kuwahudumia wao, lakini pia na wananchi maeneo mengine. Kwa hiyo tumtie moyo Mheshimiwa Rais. Yako mazingira ambayo watu wengine wanamkatisha tamaa, pengine wanasema maneno yasiyofaa, pamoja na kwamba hata sisi watu tunamwambia ajipe moyo, sisi tulio wengi tunamwombea, tunamtia moyo, lakini wana Rungwe nadhani tuna sababu kubwa zaidi kuliko watu wa sehemu nyingine.
Kwa jina naitwa Anosisia Mwasege, mimi ni mhandisi wa wilaya. Tupo hapa hospitali ya wilaya ya Rungwe. Tunaendelea na ujenzi na ukarabati wa hospitali ya wilaya. Majengo haya ni kwamba yataleta tija katika wilaya yetu ya Rungwe, yataleta mabadiliko makubwa sana, hasa kwa upande wa akina mama, kwa sababu jengo ambalo tunaendelea nalo lina jumla ya vitanda 68, lakini ukiangalia majengo ambayo tulikuwa nayo hapo awali ilikuwa na jumla ya vitanda 35. Kwa hiyo ni kama mara mbili yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mpango wa uzazi kwa kina mama utaboreka zaidi. Jumla ya vyumba tulivyo navyo ni vyumba 40 ambavyo vipo, na vyumba hivyo vimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni antenatal, ni vyumba ambavyo vitasaidia kina mama wale ambao wanakuja sasa ni wajawazito kuja kujifungua. Lakini ukija kwa upande mwingine, jengo vile vile lina theater ndani kwa wale akina mama ambao watahitaji operation, kwa watafanyia operation hapa bila matatizo yoyote. Halafu na kuna jengo lingine tena ambalo katika ndani ya hivi vyumba ni vile ambao akina mama wanajifungua kawaida. Kwa hiyo tuna huduma zote zitapatikana hapa. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru serikali yetu kwa utaratibu huu ambao umetumika, na vile vile tunamshukuru na naibu spika kwa sababu hili wazo ndo alikuwa amelitoa wakati wa ujio wa Mheshimiwa Rais alipokuja katika wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo tunampongeza sana katika hili, na tutaendelea na sisi kulikamilisha hili jengo ili kusudi kwamba tufikie malengo kabisa ya awamu ya serikali ya tano. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na sasa hivi hatua tuliyofikia ya jengo ni 50%. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndani ya wiki 3 tunategemea kupaua, na nyinyi mmeona kabisa sasa hivi tumeanza na kenchi, na kilichobaki sasa hivi ni bati tumeagiza kwa ajili ya kuendelea na kupaua jengo, na tukishafikia kwenye hatua ya kupaua jengo basi tutaendelea na kupiga ripu. Kwa hiyo kufikia ifikapo mwezi wa kati ya Novemba au Disemba, jengo tutakuwa tumefika kwenye hatua nzuri.
Sasa na ujenzi unataraji kugharimu kiasi gani?
Asante. Kwa ujenzi, kwa fedha ambayo tuliopewa tuna milioni 400 ambayo ndio tumepewa, lakini hadi sasa fedha ambayo tumeitumia ni milioni 160. Kwa hiyo fedha iliyobaki ndio itaendelea kwa ajili ya kukamilisha kazi zilizobaki.
Okay.
Naitwa Dr. John Damian Mlina, mganga mkuu wilaya ya Rungwe. Kwanza napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo ametuahidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipita kwetu kipindi cha mwezi wa 5 nafikiri mwishoni, akaahidi fedha kiasi cha shilingi kama bilioni 1 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya wilaya ya Tukuyu. Hospitali kweli ni chakavu na ni ya miaka mingi kwa sababu imejengwa mwaka 1957. Kwa hiyo baada ya ahadi ile kweli, baada ya ndani ya wiki mbili tulipata fedha ambazo ni shilingi milioni 400 zilipostiwa moja kwa moja katika akaunti yetu ya halmashauri ambayo ni akaunti ya afya ya hospitali. Tunamshukuru sana kwa fedha hizo, na baada ya kupata fedha hizo Taratibu mbalimbali zilifuatwa kwa matumizi ya force account. Kama unavyoona hapo nyuma yetu ni jengo ambalo lilianza kujengwa kwenye mwezi wa 7 na mpaka sasa tumefikia hatua ya kupaua. Na jengo hili baada ya kukamilika, nina imani litatusaidia sana, kwa sababu kwa sasa hapa tulipo wazazi wanaojifungua watoto wachanga wanalala chini, kwa maana kwamba wodi ya wazazi iliyokuwepo sasa uwezo wake ni vitanda 28. Kwa hiyo na wazazi wanaojifungua wanatoka mikoa, maeneo mbalimbali mpaka nje nchi yetu. Kuna wengine wanatoka Malawi wanakuja kujifungulia hapa kwetu kufuatana na huduma ambazo tunazitoa. Kwa hiyo kwa kukamilika jengo hili litatusaidia sana kupunguza au kumaliza kabisa ile changamoto tulikuwa tunaipata ya wazazi ambao walikuwa wanajifungua tunawalaza chini, kufuatana na kwamba wodi tuliokuwa nayo ilikuwa capacity yake haitoshi. Kufuatana ukiangalia na miaka ambayo ilikuwa imejengwa kwa miaka ya nyuma ilikuwa inatosha, lakini kwa sasa kwa sababu Tukuyu inatanuka, wananchi wanaongezeka, jengo hilo linakuwa halitoshi. Kwa hiyo liko jengo jipya, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya tele aweze kuwahudumia Watanzania.
Kwa majina naitwa Lucas Manga. Mimi ndio muuguzi mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Tukuyu. Na katika swala zima la zoezi la ujenzi wa jengo letu hili la wodi ya wazazi ni muhusika mojawapo, na mimi niko kwenye kamati ya ujenzi. Maana kama kamati ya ujenzi natakiwa ni mwanakamati, lakini pia vile ni mtumiaji. Kwa hiyo masuala yote yanayohusiana na hali halisi ya jengo ndani, namna linavyotakiwa liwe, na mimi kama mtumiaji nitaona litanifaa vipi na maeneo gani ambayo natakiwa kufanya marekebisho. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nimeshiriki katika kusaidia kufanya marekebisho au kuongeza au kupunguza kulingana na uhitaji wa mahitaji yetu sisi kama wauguzi. Kwa sababu sisi ukiangalia sisi ndio wenye nafasi kubwa zaidi ya kulitumia jengo hili kuliko watu wengine wote. Na wauguzi wanabeba nafasi kubwa na idadi kubwa zaidi kwenye eneo la matumizi. Kama watumishi au watu wa huduma katika hospitali ya Tukuyu tunashukuru zaidi kwa serikali kuliona hili, kutupa angalau kiwango cha hela kwa ajili ya ukarabati, lakini sisi tumeona tuelekeze kwenye ujenzi kwa sababu tatizo kubwa ni kwenye swala zima la mama na mtoto. Sasa na tumepewa hii nafasi na jengo letu likikamilika, tunategemea kabisa kama linaweza kupokea wa kina mama zaidi ya 60 kwa wakati mmoja. Hii ni nafasi kubwa na tunaipongeza sana serikali. Sasa labda tu pengine mnapopata ongezeko kubwa la nafasi, maana yake mahitaji yanaongezeka. Mahitaji yetu tutakuwa labda pengine ni vifaa zaidi, vitendea kazi, na hasa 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 idadi ya watu wa huduma. Nikiongea watu wa huduma maana yake namaanisha wauguzi. Kwa hiyo tunavyoona tu jengo letu litahitaji zaidi ya wauguzi 50 kwa jengo peke yake kuweza kutoa huduma kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaomba hili serikali liangalie kwa ukaribu, angalau litoe kipaumbele kwamba linapokamilisha jengo linapokamilika, vifaa na watu wa huduma angalau ili tuweze kutoa huduma na wananchi wa Rungwe waifurahie kwamba hii kweli ni huduma ni ya kwao na jengo ni la kwao.